Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu yangu Muislam, niko na wewe leo tena kwenye kipindi chetu cha kuweza kukumbushana na kuelekezana hatua kwa hatua hadi peponi. Siku hii ya leo nitasimama na neno moja ambalo linaleta utata sana kwenye jamii, haswa unapoandama mwezi wa Rajab. Mwezi huu mtukufu wa Rajab, watu wengi sana wanaleta maneno ya kusema kuwa haifai kuweza kufunga saumu, wengine wanasema inafaa. Sasa mimi hapa sijakuja kuweza kusimama upande huu ama upande huu, bali nataka nilete jambo hilo moja kwa moja kwako. Utalipima na mzani wa kichwa chako kwenye ubongo wako, alafu baadaye utatizama yani ni pande ipi unatakiwa kuweza kuegemea. Alhamdulillah, saum ni jambo ambalo huwa linaleta utata sana, lakini vile vile tukumbuke kwanza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotueleza ndani ya kitabu chake ya kuwa baada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Nachukua maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi kwake yeye ni miezi 12, na kwenye miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Sasa nakwenda kwenye mahalu shahid, anasema Allah fala tadhlimu fihinna anfusakum, yani msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Sikia Mwenyezi Mungu uzito wa maneno haya anayotueleza ama anayotutaka sisi kuweza kuyafanya. Anasema tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii mitukufu. Kudhulumu nafsi ni kutekeleza matendo ama kufanyiza matendo ambayo yanayomuudhi Allah, matendo ya kumuasi Allah, madhambi. Unaweza ukasengenya, ukala riba, ukasema uongo, ukazini, ukanywa pombe, ukafanya nini. Haya matendo yote yapo katika matendo ya kumuasi Allah. Sasa unapotenda jambo lolote kwenye matendo haya au matendo yote au jambo lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu kalikataza, bila ya shaka unakuwa ni mwenye kujidhulumu nafsi yako. Na Mwenyezi Mungu kama atayazungumza haya maneno ama analeta katazo hili kwenye miezi hii mtukufu, bila ya shaka uzito wa jambo hilo ama wa dhambi hilo litakuwa ni uzito mkubwa sana kwenye miezi hii mitukufu, tofauti na miezi mingine ya kawaida. Sasa nataka nikuoneshe kanuni ya sheria. Siku zote kwenye sheria kuna kanuni inayosema al-amru bishai nahyun an diddihi. Unapoamrishwa kuweza kutekeleza kitu, fahamu ya kuwa unakatazwa kinyume chake. Kwa mfano, unapoambiwa simama na ukasimama, fahamu ya kwamba unakatazwa kuweza kuikaa kwa wakati huo. Au unapoambiwa ikaa, unakatazwa kuweza kusimama kwa wakati huo. Ndivyo ilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tusizidhulumu nafsi zetu kwenye miezi hii. Bimaana ukitizama kinyume, Mwenyezi Mungu yatutaka kuweza kukithirisha matendo ya kheri yawe mingi kwenye miezi hiyo, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata radhi zake. Ndivyo ilivyo. Na katika matendo ambayo ni matendo ya kuweza kumkurubisha, yani mja kuweza kujikurubisha zaidi kwa Mola wake ni swaumu. Swaumu ni miongoni mwa matendo ya mja kuweza kujikurubisha zaidi kwa Mola wake. Sasa tizama maneno haya kwenye miezi hii ama mwezi huu mtukufu wa Rajab, yatie kwenye kichwa chako, yapime kwenye mizani ya ubongo wako, uone, je, kwenye mwezi huu mtukufu wa Rajabu yafaa kuweza kufunga ama haifai kuweza kufunga? Mimi na wewe hatua kwa hatua hadi peponi. Wabillahi tawfiq.